Yeah.
Mimi nataka tuanzie kwenye hii issue ambayo ilikuwa inaendelea hapa katikati. Umealikwa. Watu wengi walikuwa wamechukulia kwamba ni kama Snura alikuwa amekaa kimya kidogo kwenye game. Alikuwa hajatoa ngoma. Nadhani ngoma ya mwisho ilikuwa ni Chuzi Limemwagika kama sijakosea. Hapo katikati ulikuwa umekaa kimya kidogo, though ulikuwa unakaa unafanya shows na nini na vitu kama hivyo. Lakini juzi kati hapa baada ya kutokea issue ya Shishi na Alikiba, Snura akaibuka, umealikwa. Kaja na hiyo ngoma, ni kama kaondoka na ule upepo. So watu wakawa wanajiuliza, huenda kuna issue ambayo ilikuwepo kati yako wewe pamoja na Shilole kwa muda mrefu sana, na mara baada ya ile issue kutokea ni kama Snura sana ukawa umebeba. Na kama ambavyo unajua kwamba Snura na Shishi wote mmetoka kwenye industry moja ya uigizaji na mlikuwa mnafanya kazi pamoja, na wote mkaswitch mkahamia kwenye muziki. So watu wakatafsiri huenda bifu yenu ilianzia huko kwenye uigizaji na huku kuja kuswitch mpaka kwenye muziki. Nataka kusikia story kamili, kitu gani ambacho kilitokea mpaka ulikuwa kimya kwa kipindi chote hichi na kuja kuvaa baada ya kutokea issue kati ya Shilole na Alikiba, na kwa nini mpaka ukaja kutoa ngoma umealikwa?
Mimi niseme sababu ya mimi na Shishi kuwa tofauti ni ngoma yangu ya Majanga ndio iloniponza.
Okay.
Ehe, kwa sababu sisi wote tulikuwa kwenye uigizaji. Shishi alianza kutengeneza wimbo na Q Chief, na yeye ndo alianza kutoa wimbo. Mimi nilifuata, nikatengeneza wimbo wangu wa Majanga. Lakini kabla sijatoa wimbo wangu wa Majanga, kuna show fulani nilikuwa nazifanya kabla ya wimbo kutoka. Zile show nilizokuwa nafanya nilikuwa tayari nawaambia watu kwamba naingia kwenye mziki, kwa sababu nilikuwa nafanya kwenye majukwaa ya muziki. Sasa watu walivyoona kama na mimi nataka kwenda kule, kukaa na minong'ono ile ya kwamba sisi ni waigizaji, tunataka kutumia labda majina tuliyoyapata kwenye uigizaji kuja kuzuga kwenye mziki, hatuna kipaji. Sasa nilivyokuja kutoa wimbo wangu wa Majanga, yakabadilika kidogo maneno, kuona kwamba kumbe Snura ana uwezo wa kufanya mziki. Na nisiwe mwongo, nadhani hata mashabiki wanaelewa, hata wanaotutazama sasa hivi wanaelewa ukubwa wa ngoma ya Majanga ilivyokuwa. Ilikuwa ni ngoma kubwa ambayo iliwafunika mpaka wasanii wakubwa waliokuwa wakifanya mziki kipindi kile. Ilifunika ngoma zote Tanzania, ngoma ya Majanga. Kile kitu kilifanya mwenzangu hakukifurahia. Na hakukifurahia kwa sababu watu walikuwa wanamfanya asikifurahie. Wanamwambia kwamba umeona mwenzako kweli yani anaweza. Si umeona ngoma imeenda? Kwa sababu kizingatia yake amefanya na Q Chief, alafu haikwenda kama ya kwangu. Mimi yangu nimefanya peke yangu, sikutafuta msaada, nimetoka mwenyewe kwenye game. Kwa hiyo yale maneno yalifanya kama sasa asijisikie vizuri na mimi. Ndipo hapo ikaanza kuwa hana raha na mimi, ile chuki imeanza kujipandikiza. Akawa hanipendi kabisa. Mpaka alifikia hatua ya kumwambia HK atampa chochote asinisimamie mimi kwenye mziki wangu.
Du.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ilianza huko.
Tari.
Ila mimi nilikuwa ni mtu ambaye napenda sana kukaa kimya. Hata nikiambiwa, hata mwanahabari awe amemuoji kaniongelea vibaya, akija kuniambia mwenzio amekwambia hivi na hivi, nasema hawezi kuniambia hivyo na hivyo. Unasema wewe. Ni wanahabari wengi sana nadhani wakinisikiliza watakuwa wana kumbukumbu hizi, kwa sababu nilikuwa sitaki kupeleka hiyo kitu kwenye jamii ione kwamba mimi na yeye tuna matatizo. Nilivumilia vitu vingi sana, nisiwe muongo. Na mpaka nimeamua hivi kuongea ni kwa sababu kuna issue ilitokea, nadhani kila mtu anaijua, ile iliniumiza sana.
Issue gani hiyo? Kwa mtu ambaye hajui.
Ile ambayo ilitokea ile kwenye Superwoman siku zile.
Okay.
Nadhani kila mtu anaifahamu, aliiona.
Hebu fanya kama una remind wale ambao hawajui ni kitu gani ambacho kilitokea.
Kuna watu hawafahamu.
Yaani baada ya hapo kwanza, zile chokochoko zilikuwa ni nyingi, lakini mimi sikuwahi kujibu, sikuwahi kuongea, ameongea sana, mimi sikuongea, nikaa na nyamaza. Ikapita kimya, nikajua sasa tuko vizuri, hamna tena zile mambo haziendelei. Yeye anaendelea na maisha yake na mimi naendelea na maisha yangu. Kwenye ule mkutano wa Superwoman nakumbuka uliandaliwa na Polepole. Ehe. Wakati tuko pale ilikuwa ni iko live mpaka hayati Mheshimiwa Magufuli alikuwa anatazama. Viongozi mbalimbali walikuwa wanatazama. Makamu wa rais alikuwa pale na viongozi wengine walikuwa pale. Wanawake wenye heshima zao walikuwa hapo. Yaani kila aina ya watu ambao unawajua wewe walikuwa pale. Kwa hiyo alipata nafasi ya kutuwakilisha sisi wasanii kuongea namna gani alipitia changamoto na amewezaje kufika pale, ili wengine wajifunze kupitia yeye. Badala ya kuitumia hiyo nafasi vizuri na kutuwakilisha sisi wasanii vizuri, aliitumia kwa kunisuta mimi, kuchambana sasa. Yaani ilikuwa ule mkutano ukageuka kuwa kitchen party. Ndo akaanza sasa kuniambia mimi sijui wewe, mimi sijui alivyopigwa na mume wake, mimi nikasema nimefurahia sana. You, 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 yani hivi, hivi ninavyokufanyia wewe ndivyo ambavyo alinifanyia. You, you, you.
Ukiwepo pale.
Live hiyo.
Jamani, wewe ndo Snura, mimi si ndo nimepewa maiki, watu ndo hawa wote.
Yeah.
You.
Aha.
Ni hivyo. Wewe unadhani nilijisikiaje? Au kama ni wewe unajisikiaje? Hebu tuiangalie katika hali ya kibinadamu.
Mbwai mbwai.
Okay, na nakumbuka ile issue ilienda mbali sana.
Unajisikiaje?
Vibaya.
Ningekuwa sina hekima, busara na uvumilivu alionijalia Mwenyezi Mungu, pangezuka mtiti. Kwa sababu na mimi ningeng'ang'ania niongee. Pale nilipokuwa kwenye meza yangu kulikuwa na mic, ningewasha ningejibu. Ingekuwa sasa ni michambo pale. Wote tungetolewa akili na viongozi wakubwa. Ili kuifunika, mimi nilikaa kimya. Kimya changu hakimaanishi sikuumia. Niliumia sana. Nilitamani hata shimo litokee pale nidumbukie linifunike.
You, you, you.
Yo, hey.
You, you, you.
Achana na you wewe.
Aha.
Inauma.
You imeingia.
Alafu mbaya zaidi, ile siku ilikuwa ni birthday ya mtoto wangu. Nilipanga nikitoka pale niende kwenye birthday ya mtoto wangu shule. Sikwenda.
You, you, you.
Ilikukata ile.
Ilinikata, unajua kilichotokea, yani nilijikaza.
You.
Kwanza nikatamani kuondoka. Alafu nikatamani kubaki. Lakini baadaye nikasema kwa nini niondoke? Walionialika na waheshimu sana, ni watu wakubwa sana. Kwa nini wakosee? Hawajanikosea wao, hawajaniumiza wao. Ina maana mimi nashindwa kuvumilia hili? Najiambia mwenyewe sasa wakati huo. Nikasema siondoki. Nikakaa mpaka mwisho wa mkutano. Nimetoka nje, mashabiki wangu wakawa wanataka kupiga picha, napiga nao nacheka. Yani hivyo kama, yani kila mtu aliniona kama nimelipuuza, ila mimi ndani ilikuwa linanifukuta kweli kweli.
You.
Aha.
Nilivyoingia kwenye gari nililia sana. Nilitoka pale Posta mpaka Kinondoni, nikapaki gari tena pembeni, nikalia tena. Nilivyotoka hapo nikafika nyumbani ndo nikalia kama nimefiwa. Lakini nakumbuka neno ambalo nilikuwa naongea. Yaani sasa hivi nimeamua kuwa niongee tu. Nisiwe ya nimechoka ile, nimeweka ukimya karibu takriban miaka hata 8 inafika ama 9.
Ulikuwa unaongea neno lipi hilo?
Mengi anayafanya mimi nakaa kimya siongei, lakini sasa hivi mimi naongea. Na sasa hivi nataka tu watu wajue kwamba mimi sasa hivi naongea, wasinishangae. Naongea kwa sababu nimechoka. Hata ndoo ya maji utachukua kikombe utamimina, bado iko fresh. Utamimina cha pili, cha tatu, cha nne. Bwana, ukishaijaza ile ndoo lazima imwagike. Ndo mimi sasa
You.
Unamwagika sasa hivi.
namwagika.
Ehe, mwagika.
Kwa hiyo nilivyofika nyumbani, kauli yangu nikawa nasema huyu dada hataki
Okay, tumsikie right now. Hold up a little bit.
Easy, easy, easy.
Ehe.
Huyu dada?
Chill.
nikasema huyu dada hataki nipumue, anataka mimi nife. Ndo kauli nilikuwa naiongea huku nalia. Huyu dada hataki mimi nipumue, anataka mimi nife. Kwa nini ameni, yani ni zaidi ya kunidhalilisha. Alafu sasa mbaya zaidi, alichoongea sijafanya. Sijawahi kusema sehemu yoyote wala kufanya. Ametengeneza ili tu kunivuruga, kuniharibia, kuniaibisha, kunivua nguo. Maana ile ni zaidi ya kunivua nguo. Mimi ninaona kama alinichuna hadi ngozi pale siku ile. Kwa hiyo nikalia sana, nikasema nikiangalia miaka yote hii ambayo kidogo hapa katikati tulikaa kimya, hajaniona mimi maskini ya Mungu Snura, mimi nimeposti hata kiwanja kusema labda kimemuma roho. Hajaniona mimi nimeposti sijui nina gari ikamuma roho. Yani hajaniona maendeleo yangu yote, kwa sababu watu wengine wanakuwa na chuki unapomwona mtu ana maendeleo.
Yeah.
Sasa ni nini? Yani hicho ndio kilichokuwa kinafanya basi hataki hata nipumue kama ni hivyo. Niliumia sana kikweli. Kwa hiyo issue kubwa kabisa ilianzia kwenye majanga, lakini ikafika hapo. Hapo ndo na mimi nikaona sasa nianze kuongea.
Kwa ilipofika pale kwenye umealikwa ukaona sasa huu au ndo wakati wake sasa.
Sasa kwenye umealikwa, nisiwe muongo. Kwanza mimi nilikuwa sielewi nini kinaendelea kati ya yeye na Alikiba kabisa.
For real.
Nilikuwa sijui nini kinaendelea, lakini nilikuwa nina wimbo wangu tayari.
Umealikwa.
Umealikwa.
Sura.
Snura, haiwezekani.
Unaendana na situation kama ilivyo. Maana ule wimbo ukiusikia unazungumzia situation kama ilivyotokea.
Mimi namjua Bingwena, mimi namjua Bingwena, aweza kuwa nyinyi hamumjui Bingwena.
Coincidence, coincidence.
Maana ulienda, nilikuwa nakuja hapo kwenye caption yako ya Bingwena.
Sisi
Mimi namjua Bingwena, huenda nyinyi hamjui Bingwena. Kwa hiyo mnaweza mkashangaa mimi nikiandika wimbo umealikwa, lakini mimi sijishangai kwa sababu mimi namjua Bingwena. Nyinyi mtachanganyia pale, lakini haikuwa hivyo.
kwa ulikuwa unajua
Lakini kila kitu ulichokiandika pale ni moja kwa moja kama ilikuwa kinatoshisha.
Sijui umenielewa? Yaani wa Bibi Ngwena yupo na hiyo ni kawaida yake na ninaijua.
Ya
Ya
kawaida
kutoalikwa then
Bingwena.
yake hiyo
anavamia.
Nikaiandika nyimbo yangu mapema.
kabla ile tukio kutokea.
Mimi silijui hata tukio lilivyotokea.
Lakini pale ulimshambulia mpaka Baba Levo.
Baada ya kutoa,
Ukimtoa Bingwena, ulimshambulia mpaka Baba Levo. Kwamba amekuwa mropokaji kwenye vitu sijui vya watu sijui na nini na nini.
tutoke sasa kwa Bingwena turudi kwa huyo, si ndio?
Kwa Baba Levo.
Baba Levo nilimshambulia kweli. Tena pia nataka nimwambie, mimi sio Snura yule mkimya waliokuwa wakinitia mpaka vidole vya macho na nyama za kimya. Sio mimi tena. Nimechoka.
Nimechoka,
Baba Levo kafanya
Unamwagika.
nimechoka.
nini tena?
Yaani naongea nimechoka. Aliongea, nimeona kwenye refresh aliniongelea vibaya.
Twende.
Mimi sikurupuki. Sio kama niliandika vile domo bwaju, mkajua labda nimekurupuka kumwambia nani Baba Levo domo bwaju. Ni domo bwaju kweli.
Una ushahidi yani.
Na ushahidi, wewe mwanaume huwezi ukakaa kazi yako kwa, yaani unajua nimemtoa kwenye lile kundi la wanaume ambao mimi nawaheshimu.
Eti oho.
Kweli sitaki kuwa muongo. Kwenye kundi la wanaume ninao waheshimu mimi Baba Levo nimemtoa.
Oh.
Hayupo.
Hey.
Unamwagika sasa.
Kwa sababu kaingilia ugomvi wenu.
Mwanaume ana heshima kubwa sana mpaka Mwenyezi Mungu akamuumba mwanaume. Ana vitu vingi sana vikubwa ambavyo si pia hatuna wanawake. Na ndio maana akawa baba wa familia, ndio maana mwanaume anaoa.
Lakini Baba Levo hana.
Lazima mwanaume ujitambue, ujitafakari, ujitathmini. Hata kama tuna njaa ndio. Kuna vitu vingine tuachane navyo. Tusiwe tuna mipasho kama wanawake kusutana muda wote.
Wewe unadhani imezingua na Baba Levo kwenye kitu gani mpaka ikatokea hivi?
So poa. Baba Levo si aliingilia mimi nilivyotoa hiyo umealikwa. Ndo akaanza kuniongelea mimi vibaya. Umenielewa? Akaanza kuponda na wimbo wangu ni mbaya. Hivi tukae mimi na Baba Levo jamani, ni nani anayeimba? Baba Levo si anabwata tu yule. Hebu siku mtukaribishe mimi na yeye, kisha tusiweke hata mziki, tuimbe tu hapa.
Live.
Kama hajakuwa anabwatiza watu hapa. Watu wanaweza hata wakaondoka kwa mibwato yake.
Lakini Baba Levo tayari ameshajiita yeye chawa. Kwa anafanya kazi yake kama chawa.
Ngoja nikwambie, mtoto wa kiume, naomba nirudie kaka yangu, naomba nirudie unisikilize vizuri.
Ndio, you.
Ukishaitwa mwanaume kuna vitu usifike. Ukishaitwa mwanaume, ndio maana nikasema hata kama una njaa kuna vitu usifike. Linda heshima yako ya wanaume. Usitoke. Ukitoka ni fedheha. Usione watu wanacheka. Wakati mwingine unaweza ukaona mimi nakuchekea, kumbe nakucheka. Wewe unaona nakuchekea,
Inatokea hiyo.
Kumbe
unazidisha tena mwenye sifa. Kumbe mimi nakucheka. Sio kila anayekuchekea anakuchekea kapenda. Wengine wanakucheka, wanakuona kama punguani.
Okay. So turudi pale. Ilionekana baada ya kutoa ile ngoma Shilole ni kama akaamua kupishana nayo, akakaa kimya na hakuongea chochote kuhusiana na kile.
Ya, alikaa kimya kwa sababu haimuhusu.
Okay.
Anaongeaje wakati haimuhusu? Kuna jina lake ndani ya ile ngoma jamani? Mimi nimemwimba Bingwena. Kwa hiyo angeongea.
Lakini hapa
Ni kwamba yeye kajikubali yeye anaitwa Bingwena. Si ndivyo? Mtu mwenye akili hawezi kufanya hivyo.
Na umesema sasa hivi hutaki kukaa kimya. Ulisema huwezi kukaa kimya.
Mimi sasa hivi sikai kimya.
Katika baada ya ile issue ambayo ilitokea kati yenu kwenye hiyo Superwoman, mlishawahi kutana na wewe pamoja na Shilole labda mkakutana tena sehemu labda mkazungumza au mkasalimiana?
Haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea. Na hata ikitokea sasa hivi hapa mkakutana wewe pamoja na Shilole, mnaweza mkasalimiana mkazungumza?
Kitakachotokea ndo kitatokea hapo hapo.
Mimi nataka nijue katika hiyo miaka uliotaja
Siwezi kukusimulia.
Titi for tati.
takriban miaka umesema miaka 8, miaka 9 katika hiyo bifu yenu ya UU. Je, ilishawahi kufikia pahala mpaka sasa swala la waganga, nguvu za giza zikaingiliana katika issue yenu? Ushawahi kushuhudia kitu kama hicho? Labda unapanda stejini, uelewi, unahisi kama kuna nguvu fulani hivi ambazo si za kawaida zimetumika traditional way.
Baada ya majanga
Swali lako hilo naomba nisikujibu.
You.
Nimeamua nisikujibu. Tafuta majibu wewe mwenyewe kichwani. Ila mimi sitaki kukujibu hilo swali.
Kwa nini?
Sitaki kujibu.
kunaweza kuwa na sababu.
Ushakutana nayo hiyo?
Nimeamua sijibu.
Amesema sasa hivi anamwagika lakini.
Yeye sana wagika.
Ya, ila hilo sijibu.
Nashangaa ndio imejaa.
Hilo haumwagiki hilo.
Hilo simwagiki.
Tuendelee kujaza ndoo.
Hilo liache tuendelee kufunika.
Siku nyingine tutaongea traditional way.
Siku nyingine. Ewa, ewa.
Nakutana sana huko nyie. Pazito.
Oh yeah.
Piga show hapo, unapiga show siji. Show.
Vitu vitokei.
Naomba nianze.
Unasema yalitokea mambo mengi sana mpaka ukamuhusisha meneja wako HK. Ni kama vile unasema mwenyewe alitaka afanye naye kazi asiweze kukusimamia tena wewe. Na ulivyozipata hizo taarifa ni HK mwenyewe ndo alikuambia au ni watu wa pembeni? Na HK bado anaendelea kufanya kazi na wewe mpaka leo. Unadhani hiyo pia imeendelea kuongeza tatizo lenu kwa sababu yeye alikuwa anataka kufanya kazi na HK, au labda yeye HK asifanye kazi na wewe, lakini wewe na HK mpo mpaka leo. Unadhani imeongeza pia?
Kwanza mimi aliniambia ni meneja wangu mwenyewe. Na aliniambia kwa sababu kaniambia kuwa makini na huyu dada. Mpaka kadiriki kuniambia mimi ambaye ndo meneja wako. Anajua kabisa mimi ni meneja wako, tuko pamoja muda wote, rafiki yangu, dada yangu, tunafanya kazi. Muangalie vizuri huyu.
Hiyo ndio sababu ya kuniambia ili nijue.
Black and white, yeah.
Wakati mwingine unaweza kuwa kumjua mtu ili ujue hata unajiepusha vipi.
Oh yeah.
Sababu mimi kwa sielewi chochote, mimi nipo tu kawaida.
Mimi natamani kujua baada ya ile situation ya UU pale, najua kulikuwa kuna viongozi wengi sana. Unasema pia mpaka makamu wa rais alikuwepo pale. Kuna baadhi ya viongozi wote baada ya ile issue walijaribu kuwakalisha wewe pamoja na Shishi kuzungumza sababu ya kile ambacho kilitokea pale au sababu ya ugomvi wenu mpaka kile kikatokea pale, kwa sababu ilikuwa ni shughuli ambayo ilikuwa inahusisha serikali na kulikuwa kuna viongozi pale waliona kile kitu ambacho kilitokea. Kuna kiongozi yote ambaye alijaribu kuwaita na kuwakalisha?
Viongozi wengi sana walinipigia simu kwanza kunishukuru kwa kile nilichokifanya, kukaa kimya.
Kukaa kimya.
Walinipongeza kwa hilo, walinipa pole pia. Lakini pia kuna kiongozi ambaye aliniahidi kuzungumza naye. Lakini pia kuna mwingine ambaye alidiriki kusema nataka niwakutanishe ya kuombe radhi kwa hili alilofanya, lakini alikataa nafikiri.
Yeye alikataa.
Kwa sababu hakurudi tena.
Ila wewe uko willing. Kwa upande wako labda wewe kama Snura ungekubali mkutanisho, ulikuwa willing.
Mimi nilikuwa tayari kwa wakati, nilikuwa tayari.
Ila yeye ndo alikataa.
Kwa sababu alichokifanya alikuwa amedhamiria.
Okay. Oh yeah, pazito hapa.
Mambo ndo hayo.
You.
You
You.
You unayetazama show.
Sawa.
are watching Wasafi TV right now, Big Sunday Live, au sio?
Ah, you inaleta.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana. By the way, umetoa EP yako ya Jini na